Nimeendeleza ziara hizi ili kuja kuona namna gani miradi hii inavyoendelea. Tumepata taarifa ya mkandarasi, tumepata taarifa ya mshauri elekezi, lakini tumepata taarifa ya Mheshimiwa Waziri ambazo zote zinalenga hatua ambayo tumeifikia. Na mimi niungane nanyi kusema kwamba hatua kwa sasa tunaona kwamba hatua sio mbaya, ingawa mkandarasi uko nyuma kidogo kulingana na mpango kazi wako, maana ulisema tarehe 14 ulitaka uwe umeshamaliza hii slab ya chini. Leo tarehe 13, umebakisha siku moja. Lakini hata hivyo kuna kazi ambayo tayari umeshaanza kuendelea, lakini naamini mtaweza kukava hii na kurudi kwenye schedule yenu ambayo umeikusudia ndani ya kipindi kifupi kijacho. Wasia wangu ni mmoja tu. Kampuni hizi za kizalendo tumezipa kipaumbele sana, na niwahakikishie serikali yetu tutaendelea kuzitumia sana kampuni za kizalendo, lakini uzalendo huu uendane na viwango na ubora wa majengo yanayokusudiwa. Kampuni hii sio ngeni kwangu. Nilipokuwa mkuu wa mkoa, nadhani mlijenga hoteli ya mkoani, ilikuwa ndo nyinyi nyinyi. Pale mlifanya vizuri. Ni matumaini yangu na hapa mtafanya vizuri. Na jana tulikuwa pamoja Kwale. Kwa hiyo tumekuoneni kampuni za kizalendo. Tuthibitishieni serikali kwamba kampuni za kizalendo mnaweza vizuri. Na mimi sina wasiwasi, najua mnaweza. Lakini vitendo vyenu mtakapovifanya kwenye miradi hii.